Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO umewaaga kwa heshima askari wake walinda amani kutoka nchi za Morocco na India waliouawa katika maandamano yenye ghasia mjini Butembo katikati mwa wiki iliyopita. Katika gwaride la mwendo wa pole, maafisa wa MONUSCO walizibeba picha za wenzao waliouawa katika vurugu za raia wanaoshinikiza ujumbe huo uondoke kwenye ardhi ya Kongo. Katika risala yake ya rambirambi hii leo, Bintou Keita, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo, ameelezea kughadhabishwa na vifo hivyo vilivyotokea katika mazingira ya kutatanisha.
J'ai vraiment le cœur très lourd pour le décès
Hakika nina huzuni kubwa sana kwa vifo vya wenzetu walinda amani wa Umoja wa Mataifa, na pia moyo wangu ni mzito sana kwa vifo hivi vya wenzetu wa Kongomani vilivyotokea katika mazingira ya kusikitisha sana ya wimbi ya mashambulizi makali dhidi ya kampi za MONUSCO.
au nom de la MONUSCO.
Mbali na askari hao watatu waliuawa huko Butembo, wengine ni wale waliofariki baada ya ndege yao kuanguka kwenye milima ya Sabinyo. Wakati wa shughuli hiyo ya kuwaaga askari wa MONUSCO, hakuna hata kiongozi mmoja wa serikali ya Kongo aliyehudhuria. Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ahusikaye na operesheni za kulinda amani Jean-Pierre Lacroix amesema uchunguzi umeendelea kwa lengo la kupata ukweli juu ya kile kinachoendelea mkoani Kivu ya Kaskazini.
Nous allons faire des enquêtes, évidemment. Nous allons, avec les autorités congolaises, nous allons faire le maximum de lumière sur ce qui s'est passé, pourquoi ça s'est passé, parce que nous avons bien vu qu'il s'agissait d'attaques
Ni wazi tutafanya uchunguzi na serikali ya Kongo ili kutoa mwanga kwa vifo hivi, sababu tumegundua kwamba ni mashambulizi ambayo yalipangwa awali. Kwa hiyo itatubidi kuweka mambo yote wazi.
qui avaient été planifiées et orchestrées. Il faut donc clarifier les circonstances.
Wiki iliyopita hali ilikuwa ni wasiwasi mkubwa katika miji ya Goma, Butembo na maeneo kadhaa mkoani Kivu ya Kaskazini, ambamo raia waliandamana na kuyavamia majengo ya MONUSCO, hali iliyosababisha uharibifu na vifo kwa raia waliokuwa wakiandamana. Kwa sasa majengo ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa yanalindwa kwa ushirikiano na jeshi la serikali ya Kongo FARDC.